Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu popote pale mlipo, watu wa kheri na wapendwa katika imani, hapa tupo katika ukumbi wa Dar Irshadi, Markazi Kiwalani, jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo unafanyika mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maimamu Tanzania kwa maana ya UMATA. Mimi ninayezungumza naitwa Juma Nchia, ndio mratibu mkuu wa umoja huu, lakini pia ni katika jumba wa bodi. Tuko pamoja na brother Mauridi Isa pamoja na Hussein Sefu Mchomolo kama wajumbe wa bodi. Viongozi wengi nafikiri mmekwisha tambua. Leo katika mkutano huu kazi kubwa inafanyika ni kujadili na kupitia rasimu ya katiba, ambapo tunakwenda kufanya UMATA sasa kuwa na katiba yake. Sheikh Sefu Mchomolo ataeleza kwa nini hatukuwa na katiba tangu mwanzo na kwa nini leo tunakuja kujadili katiba. Kubwa zaidi katika mkutano pia inajadiliwa taarifa ya utendaji wa maazimio baada ya mkutano wa kwanza kabisa mwezi wa 9 mwaka jana, na sasa hivi hapa ndio tathmini inakwenda kufanyika. Lakini pia inakwenda kujadiliwa vipaumbele vya mpango mkakati wa 2025 kwa Waislamu. Kama tunavyofahamu, tarehe mwezi wa kama miezi miwili imepita, UMATA ilifanya warsha maridhawa pale msikiti wa Mtambani, ambapo mgeni rasmi na aliyeongoza alikuwa ni Profesa Musa Asadi, na mpango mkakati uliowasilishwa na dada yetu kipenzi Hajati Dr. Neema Kiule CPA. Katika mpango mkakati ule ulikuwa na vipaumbele ambavyo kila baada ya miezi mitatu maimamu watakuwa wanakutana kwa ajili ya kutathmini, na katika hali kama hiyo leo inaanza mkutano mkuu kufanya tathmini, na baada ya hapo sasa tathmini itaanza kuendelea katika mikoa mbalimbali. Lengo ni kuwezesha maimamu na viongozi wa Kiislamu kuwa na ajenda maalum, kuwa na vipaumbele katika muda maalum ambavyo wanashughulikia, ili inapofika mwisho wa mwaka waweze kuona matokeo ya kile ambacho walikuwa wanafanya katika maisha yao. Jukumu kubwa la UMATA pamoja na ratibu wake ni kujenga utamaduni na mazoea kwa Waislamu, kujipanga katika kila jambo ambalo linajitokeza, kuteua vipaumbele, kutengeneza mpango mkakati pamoja na kutengeneza mpango kazi ili kuweza kupata utekelezaji katika namna iliyokuwa bora kabisa pamoja na ufanisi. Mkutano wetu huu umeleta watu kutoka mikoa mbalimbali. Mfano mzuri, mkoa wa Mtwara peke yake amekuja na gari yao 35, lakini mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Tabora watu zaidi ya 20. Wote hawa ni viongozi na ni wanachama kwa kujaza fomu. Mara nyingi sana katika mikutano mikuu ya Uislamu imekuwa tu kila mtu mwenye hamu ya kufika nafika. Yaani wakati fulani hakuna tofauti ya jitimai na mkutano mkuu, au hakuna tofauti ya kongamano na mkutano mkuu. Sisi tunataka kuonyesha kwa vitendo kama mkutano mkuu unahudhuriwa na wajumbe maalum. Mkutano wetu mkuu utakuwa siku mbili. Leo umeanza mkutano mkuu asubuhi na utakwisha kesho Jumapili saa 4 za usiku. Hii pia ni njia ya kufundisha taasisi zingine kwamba mkutano mkuu tunahitaji kuwa na muda wa kutosha katika kujadili masuala mbalimbali yahusuyo Uislamu. Watu wengi wakipenda kujua huu UMATA umeanzishwa kwa malengo gani? Mbona taasisi ziko nyingi sana? Kwa nini nao UMATA uanzishwe? Tulisema yes, taasisi ziko nyingi, lakini UMATA ni ya kipekee sana. Umakini na utofauti wa taasisi moja na nyingine unatokana na malengo, sio jina. Mfano, zinaweza kuwepo nyingi taasisi za maimamu, lakini malengo yao na UMATA ikawa ni tofauti kabisa, na hivyo hizi taasisi haziwezi kuwa sawa sawa. Kwa mfano, moja ya malengo ya UMATA ni kuunganisha maimamu nchi nzima kwa kitu kimoja, na hilo limewezekana. Ndio maana kama tunavyoona maimamu hawa zaidi ya 500 wako hapa kutoka mikoa mbalimbali, ili ni kuonyesha kwamba umoja umewezekana. Lakini jambo la pili ni kuwawezesha maimamu kwa kuwapa mafunzo, kuwajengea uwezo ili waweze kupata uweledi na umahiri katika mambo mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji wa shughuli za kidini. Tunafahamu vizuri mkoloni aliyeleta elimu hii ya kimazingira katika maeneo yetu hakupenda wala hakukusudia Waislamu wengi katika watu wanaosoma. Ndio maana maeneo ya Waislamu wengi shule zilikuwa chache, lakini wale waliojitahidi kusoma walishakuritadi. Sasa hivi sisi kama vijana wa Kiislamu tupo, tuna jukumu la kutafsiri mafunzo katika lugha ya Kiswahili kutoka vyuo vikuu mbalimbali na kuwaletea maimamu wetu ili waweze kupata ujuzi katika yale yaliokuwa yamekusudiwa. Kiingereza kisiwe kikwazo cha kupata elimu. Mkoloni aliweka Kiingereza ili kuwakwaza watu wengine wasisome, na hasa Waislamu na hasa watu wa pwani. Sisi tumesema tutatafsiri kutoka Kiingereza, kutoka Kichina na kuleta katika Kiswahili. Kutoka katika vyuo vikuu tutafundisha katika semina zetu, na hili linawezekana na linakwenda vizuri. Lakini jambo la tatu ni kusaidia maimamu kupata stahiki zao. Tunapozungumzia kusaidia, kwanza ku create awareness.
Maimamu ajue kwamba anatakiwa apate gari, anatakiwa apate mkataba, anatakiwa apate mshahara. Hata kama mshahara hapewi, lakini wewe unajulikana alitakiwa kulipa milioni 1 kwa mwezi, lakini haipo. Awe anajua fisabilia yake kwa mwezi pale ni milioni 1. Lakini imamu anatakiwa kuwa na bima ya afya, yeye pamoja na familia yake. Msikiti hata wenye watu 10, kulipa bima ya afya kwa ajili ya imamu ni jambo ambalo linawezekana. Lakini imamu anatakiwa awe na nyumba aliyopangiwa na msikiti, anakaa peke yake. Haifai leo imamu anaswalisha watu msikitini, alafu imamu anakaa katika nyumba ambayo yeye amepanga na watu tofauti mle ndani. Kuna mabarobaro, kuna wadada hajaolewa, wamekaa humu ndani. Nyumba zingine hazijapigwa singbodi, kelele chungu nzima kutoka chumba cha pili. Imamu anaishi katika nyumba kama hiyo. Dini yetu haiwezi kuwa na heshima. Ni lazima tu create awareness na tusaidie maimamu kupata stake ya kuishi katika nyumba zilizokuwa bora zaidi. Lakini jambo lingine, maimamu wanatakiwa kwenda likizo. Leo imamu akienda likizo, akipata msiba, akirudi, basi anakuta nafasi yake kachukua mtu mwingine. Tunataka imamu aende likizo na alipwe mshahara wake na ijulikane kwamba imamu huyu hatakuwepo hapa kwa siku ngapi na nani ambaye atakaimu nafasi yake. Leo maimamu wengi hawasafiri kwa kuhofia tu kwamba akirudi nafasi yake hatoikuta. Lakini pia tunataka maimamu wawe na mafao. Imamu afike mahala akisha stafu ajengewe nyumba. Hebu imagine imamu ameishi miaka yote pale msikitini anafanya kazi. Anafika mahala anashindwa kutoka kwa sababu atashindwa kuishi. Vijana waangalii kama imamu ndio katafuta msikiti, imamu kafanya nini, midamu ameokoa mzee, wanasema hafai, wanaanza kumsumbua na kumtupilia mbali vitu vyake. Badala yake pale wanaingia watu wengine kinguvu. Lakini kama itajulikana ikifika muda huu imamu atastaafu, atabaki kuwa mwalimu, atabaki kuwa mshauri, lakini amejengewa nyumba ambayo atakuwa anaishi na familia yake na anapewa sehemu ya mshahara wake kama asilimia 80, asilimia 60, lakini amepewa shamba, amepewa nyumba, amepewa duka au kitu ambacho kitamfanya imamu wetu aweze kuishi vizuri. Haiwezekani msikiti unaswaliwa na watu wana nyumba nyingi nzuri, lakini hata nyumba ndogo tu imamu kumalizia uhai wake inakosekana. Watu wanaswali msikitini, wanaswalishwa na imamu, wana maduka, wana mabiashara ya kila aina. Inashindikana vipi imamu kwa kustaafu kwake akapewa biashara kuendesha maisha yake? Sisi kama UMATA kazi yetu ni kuratibu haya mambo yaweze kupatikana kwa maimamu wetu. Tukifanya hivi, kila mtu atatamani kuwa imamu kwa sababu ni kazi nzuri na mwisho ina maslahi yaliyokuwa bora zaidi. Kipaumbele kingine au lengo lingine la imamu la nne ni kusimamia maadili ya Kiislamu katika jamii. Leo tunashuhudia mwenye nguvu, mwenye umaarufu, mwenye fedha, mwenye madaraka, mwenye cheo, wengi katika hawa hujiona wako juu ya Uislamu. Wanaweza kusema chochote, wanaweza kufanya chochote juu ya Uislamu na hakuna mtu yote wa kuweza kuwauliza. Hebu tazama wasanii wangapi ambao leo wanafanya uhuni, wanafanya ufuska wa kuwazini mabinti wa watu kwa sababu tu wana hela na umaarufu. Wale mabinti wakipata mimba kwa bahati mbaya, wasanii hutamba kwamba watoto ni wa kwao. Wakati sheria yetu ya Kiislamu inaeleza wazi mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni mtoto wa nani. Leo unamsikia msanii anajisifu, mimi na watoto 16 na kila mtoto na mama yake na hakuna hata mmoja niliye kumuoa. Huu ni uharibifu wa maadili katika jamii. Hebu kumbuka wakati ule yule msanii maarufu anaulizwa, mwezi wa Ramadhani unakwenda kusaini mkataba kutangaza kubeti, dini yako inasemaje kuhusu hili? Lakini wewe pia ni Muislamu, hujafunga. Binti wa watu katoa maofu wake kasema, mimi ndio ni Muislamu na nimefunga na sifikiri kama dini yangu inasema kubeti ni haramu. Hakuna mtu yote aliyemwita yule binti na kumuonya. Lakini kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu katika jamii yetu hakuna mlinzi wa maadili ya Kiislamu. Hebu tazama yule msanii mwingine ambaye alisimama akasema yeye ameota Mungu ni mwanamke. Nini kilitokea? Kesho tena akaja kusema mambo mengine. Ni kwa sababu hakuna mlinzi na msimamizi wa maadili katika jamii. Sasa kwa sababu maimamu ndio walezi wa waumini, wao ndio wanafaa kusimamia maadili, na ndio maana hili likawekwa kwa katika lengo la nne katika malengo ya UMATA. Haya, hebu niambie, taasisi gani ya maimamu ina malengo kama haya? Lakini lengo la tano ni kusaidia misikiti kufikia lengo la ile misikiti wakati wa Mtume swalla salam. Na lengo lenyewe ni kuhakikisha misikiti inafanya dawa, inatofanya huduma. Tunaposema misikiti kufanya dawa, maana yake nini? Tunaposema misikiti kufanya dawa, ni misikiti kuwa na program za kuwajenga Waislamu wanaozunguka ule msikiti. Leo unaona misikiti yetu mingi, wale ambao wanaswali katika ile misikiti ni watu wa kutoka mbali, wenyeji na wazao wa pale utakuta ni wachache sana. Ni kwa sababu misikiti haifanyi program za kujenga waumini, haifanyi program za kuzalisha waumini. Watu wamekaa tu, msikiti hauna semina, hauna muhadhara, hauna makongamano, hauna itikafu kwa wale Waislamu wanaozunguka eneo lile, ili kuwajenga kiroho na kuzalisha waumini wengi sana. Sasa hapa tunazungumzia swala la dawa, lakini tukija katika swala la hidma, aibu iliyoje! Msikiti unaswaliwa na watu wengi, kila siku anasimama kipofu huyo huyo zaidi ya miaka 10 anaomba hela chakula. Anasimama mtoto wa yatima amekosa ada, wengine wanaona aibu atakuja kuomba msikitini, wanakata tamaa. Kwa sababu gani? Msikiti haufanyi huduma, hautoi huduma. Misikiti yetu leo imekuwa ni kama magodauni tu ya kuswalia na kuondoka. Watu wanakaa kwenye safu moja na imamu kila siku, sufau sufau sufufa kumu, kidole kidogo na kidogo gusane, mabega kwa mabega yagusane, lakini kesho yule mwenye bega aliyegusanisha pale akiwa anaumwa, hakuna mahala ambapo mtu atamuuliza habari zake. Ilikuwa napaswa imamu akawa anajua katika msikiti kuna mayatima wangapi, katika msikiti kuna wajane wangapi, katika msikiti kuna vipofu wangapi, alafu akatengenezwa utaratibu wa namna ya kupewa mitaji na kuwezeshwa kimaisha. Huyu ni kipofu anasimama msikitini, sio kwamba mke wake ni kipofu, sio kwamba mke wake, watoto wake ni vipofu. Anaweza akawa kipofu yeye, lakini kamati ya msikiti ikafanya huduma ya kumwezesha kibiashara mke wake, watoto wake. Huyu kipofu hawezi tena kuja msikitini kuomba. Huwezi ukasikia leo imamu anasema katika msikiti wetu watoto wangapi bado hawajakwenda shule, wamekwama kwa sababu ya ada, wamekwama kwa sababu ya sale. Huwezi kusikia kitu kama hicho. Na bado wako maimamu, imamu anapeleka taarifa, mtoto anapeleka taarifa, amekosa ada, amekosa vifaa vya kwenda shule, imamu anapuuza ile taarifa, mtoto anahangaika mpaka na ghairi. Na ndio hiyo ukienda maeneo mengi ya Uswahilini watoto waendi shule, ni kwa sababu misikiti haijachukua nafasi yake ya kutoa huduma. Kuna watu misikitini wana maradhi ya kudumu, wanatakiwa katiwe bima ili waishi kwa amani, lakini misikiti haishughuliki kukata bima haishughuliki bima ya imamu wala kukata bima ya mgonjwa. Hakuna msikiti ambao unakosa wazee. Hakuna msikiti ambao unakosa wazee ambao hawana matunzo. Hakuna msikiti ambao unakosa wazee ambao hawana chakula. Lakini hakuna msikiti ambao umeweka utaratibu wa kuwalisha wazee ambao hawana uwezo. Jukumu hili katika UMATA tunajenga uwezo kwa viongozi ili katika lengo hili kila msikiti ufike mahala uweze kutoa huduma kwa waumini wake. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamepewa kipaumbele katika UMATA, lakini katika mkutano huu kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kujadiliwa. La kwanza ni hiyo ripoti tathmini ya mkutano uliopita na mkutano sasa, lakini pia kujadili maazimio yaliyopita na utekelezaji wake. Kuna kujadili programu ya maboresho ya madrasa, maboresho ya misikiti, programu ya safina pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Ukiacha ule mpango mkakati, lakini kuna mambo mengi yanafanyika katika siku mbili kwa hapa. Ni matumaini yetu baada ya mkutano huu, mwanga wa matumaini kwa Waislamu na mwanga wa mafanikio katika misikiti yetu utakwenda kuendelea. Niwape nafasi wengine katika mkutano huu. Mimi naitwa Juma Nchia kama mratibu mtendaji. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.